Karibu tena mpenzi mtazamaji, unayoitazama ni runinga ya Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni, taarifa ambazo zinakujia kiutendeti kupitia ukurasa wetu wa Facebook TV Magharibi na hata channel yetu ya YouTube ambayo pia ni TV Magharibi. Moja kwa moja katika awamu yetu ya pili ya habari zetu, ambapo shirika la kijamii la Project Kenya na chama cha wake wa wabunge wa kitaifa wa Kenya NALSA-K wameanzisha miradi ya pamoja kwenye lengo la kuleta maendeleo katika jamii kupitia uzinduzi wa miradi kama vile ujenzi wa madarasa na upatikanaji wa huduma ya maji kwa wakazi maeneo bunge yao. Nampisha mwanahabari wetu Dan Dune na Bwayo akiwa katika kaunti ya Kakamega.
Ushirikiano huo unalenga kusaidia waume wao ambao ni wabunge katika kutekeleza majukumu yao ya kiuongozi na kuhudumia jamii katika kuleta miradi mbalimbali ya maendeleo.
This is a way of also uplifting the lives and supporting the members of the National Assembly in their work. We know that they do so much on the ground, but again, the money they're given is not enough to manage to take care of all the needs of the society. And we can see in this school, we are very proud that we now have an administration block. We all know that in a school, without the staff room where the teachers can sit, it may be very hard for them to work.
It is now our initiative to come out and create awareness to our girl child, not only the girl child, even the boy child. They're equally vulnerable to this kind of vice. So we are coming up with a program for creating awareness to impact knowledge in our young people.
Wakizungumza na wanahabari, wawakilishi wa mashirika hayo wanasema kuwa wanalenga pia kutoa msaada kwa wanafunzi katika jamii wanapofanya maamuzi kuhusu masomo yao na jinsi ya kujenga mustakabali wao kupitia kwa njia ya elimu.
This is phase 2 of our partnership. In phase 1, that was last year, we were able to implement 16 projects in 15 constituencies. In this particular phase, phase 2, which started in September last year, we have implemented, this is, I think, 17th project out of 21 that we will implement under this phase, and we are expecting to finish this by the end of the month. Our collaboration is about social development and also economic development. And by social development, I mean we are trying to uplift communities by investing in education, water, and services like that that are much needed in communities.
Matokeo ya ushirikiano huo yameonekana katika shule ya msingi ya Nanganda iliyoko eneo bunge la Navakholo, ambapo walifanikiwa kuunda afisi ya walimu, juhudi ambazo zimepongezwa na mbunge wa eneo hili Emmanuel Wangwe.
Let us have our wives be seen. Let them be seen and let them also action. So that let's not be the ones talking alone and our spouses are behind. You lead from the front and we'll encourage you to lead from the front. We want to see that whatever you can be able to do, we'll support you to do.
Nikiripotia habari za TV Magharibi kutoka eneo bunge la Navakholo, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.